Nasema karibu sana na karibu tena Canada, na gisi ulikuja, nilikuwa napenda nijue safari ilikuwa namna gani katika Jamhuri ya Kongo, nchi yetu Kongo, Kinshasa.
Okay, merci sana kwa kunikaribisha na tena nitaweza kusema merci kwa maombi yako. Najua mbele ya mimi kuvoyage ulikuwa unaniombea Mungu sana, hata gisi nilikuwa mvoyage, je pense que hukuwa unanisahau. Voyage par la grâce de Dieu ilikuwa sawa, na nilikuwa nakumbuka.
Na kitu gani umeona kwa mabadiliko wakati uliendaka zamani za kale Kinshasa na leo, kitu gani umeona kia mpya Kinshasa?
Mbo Kongo kwanza ni nchi yetu, na ma dernière fois j'étais à Kinshasa mu 2011. Kinshasa nienda kukuta ya 2011 na 2022, quel que soit tufanye hii tufanye hii, peut-être kwa sababu tunakuwa na majugement na kupenda kufananisha vima vitu, ma comparaison, mais kuko changement, kuko changement, kuko changement kabisa.
Jugement. Changement gani uliona par rapport ya 2011 na 2022?
Bon, 2011 kwanza j'ai fait juste une semaine, mais hii 2022 nilifanya muda wa kutosha presque 3 à 4 semaines. Changement niliona kwanza majengo, bon, utaratibu wa vitu tofauti tofauti, peut-être ukiniuliza mu secteur ya hivi ndio nitaweza kuona question yako iko.
Kama gise tunaonaka kuma television, wewe uko ni chauffeur wa, acha nikuwe spécifique, uko chauffeur wenyewe uko wa kimataifa, na namna gani eske unaweza kutembeza kwa hii traffic ya Kinshasa?
Mbo trafiki ya Kinshasa kwanza, trafiki ya kwanza ya Kinshasa kwanza ni wakati nilikuwa Kinshasa kulikuwa construction kama gisi unajua hapa kwetu Ottawa, wakati ya construction gisi désordre inakuwaga mbarabara. Mbo kweli kuko zimoja désordre, lakini nani construction kwanza iko cause, unaona population nayo ile nani enclavement population wala ile nani batu bote kuwa fasi moya. Par exemple kinye kina cause trafiki ya Kinshasa ni aye hapa ku décentraliser vitu. Par exemple nitaweza kupatia mfano, batu bote bako hapa Ottawa, bureau zote ziko fasi moya. Unakuwa kukuta sasa, unakuwa kukuta Walmart, batu wote wa Ottawa wanategemea Walmart yenye iko Muvani wala Walmart yenye iko mu Centre Rideau. Unaona, donc naba Orléans, naba Kanata, naba wapi, bote bakuye ku Rideau, trafiki haiwezi kukosa, banajicondenser fasi moya.
Watu wote wanajicondense.
Hiyo nayo ni cause ya nani ya trafiki mu Kinshasa.
So, na kimajengo uliona namna gani?
Mbo majengo kweli batu banajenga, benye bako nayo bako nayo, benye habana batu bako na jenga, bako na jenga kabisa. Unaweza kuambia kuna batu wanajenga, unasikia.
Na safari ulifurahia par rapport à 2022?
Safari nilifurahia kwanza kule ni kwetu, ifo nikufurahie.
Na namna gani ulitoka Kinshasa ukaenda Baraka, namna gani uliona?
Unaona? Acha nikwambie kitu kimoja sasa. Unajua pays ya kwanza vyo kuwa moins cher ni Congo. Kwa sababu kutoka Kinshasa kwenda Goma billet tu ni $198, à peu près $200.
Namna gani?
Unaona, ni voyage au moins ya 2 heures ya avion ni moins cher. Unaona, kutoka Goma kuja Bukavu bateau ni ya mzuri sana. Unaona? Yeah, kutoka Bukavu kuja nani kuja Uvira tatu tuweza kupitia Rwanda au tuweza kupitia ya Ngomo. Tunaweza kuja moto wala tunaweza kuja motobisi. Kutoka Uvira kuja Baraka tunaweza kutumia bateau, utaweza kutumia bateau wala utaweza kutumia moto. Kuko macanot rapide, kuko canot rapide zinafanya 2 heures na kuko canot rapide zinafanya 4 heures.
Na namna gani umeona Baraka ya 2018, 2000 96 mpaka siku ya leo Baraka yetu?
Ndugu yangu Baraka, so unaona ile Baraka yenyewe unajua tukingali na chance kambi ya Nyarugusu ya bomoka, lakini niko nakwambia Baraka hii, niko nakwambia Baraka sio rahisi tena, iko ile Baraka zamani tu. Baraka iko naenda haraka haraka sana. Baraka ya mu 2000 iko Baraka mu 2022. Kuna watu parce que moi ma dernière fois j'étais à Baraka mu no, 84, 98, mu 98. Leo naenda Baraka mu 2022, naenda kuta c'est grave, nyumba ziko nasimama kila fasi. Utaweza kwenda Baraka musimu hivi kurudia kwenda kuta kuko changement.
Na Baraka kwa majengo ya kisasa iko namna gani?
Baraka ya majengo ya kisasa kwanza niko kwambia ile niko nasikia 25 maison. So unaona ile 25 maison, ile quartier, kuna wakati kisema ikiisha, sio n'importe qui atakuwa anaenda kule, watakuwa naulizana wewe unaikalaka huko.
Inakuwa zile nyumba za Nigeria iko mlango pale, yaani unaingia
Kuna kwanza mimi naona kwanza kutakuwa kama vile gate bila kuingia maquartier kama zile.
ya kuingia pale.
Ndio kuna kaka kuko compétition ya kujenga. Batu ya Australia wanakuwa na plan yao.
Bakanada wanaenda na plan yao, Baamerika wanaenda na plan yao, Baeuropei wanaenda na plan yao.
Ba Americain, ba Européen.
Unaona, ndio kitu kinye niko naambia watu, kutakuwa différence ya Baraka, vile Baraka na zingine vile kwa sasa hivi.
Na namna gani unaweza tofautisha kwa haraka Baraka kwa sasa na Uvira kwa sasa?
Baraka kwa sasa mimi antuka sitakuficha, mtanisamea watu ya Uvira wala watu wenye kuna manyumba Uvira, siwezi kuambia Uvira kwa sababu tunaweza kuambia Baraka kwanza, barabara ya Baraka ni mzuri kushinda ya Uvira. Dede usa, par exemple nyumba zenyewe ziko najengwa ku 25 maison ni nyumba kwa sasa zimeshasimama zaidi ya 500 nyumba. Mais sijui kama kubiema laki par exemple kama kuko nyumba zaidi ya 500 ndio kuko nyumba za kisasa, kuko nyumba za kisasa na kweli Uvira watu wanajenga jenga kila mafasi, lakini kwetu sisi tuko na zimoja quartier ziko déjà destinées ya watu za babulaya. Unaona, par exemple zile nyumba zile zikisema ziishi, mi naona tukaa ni hivyo tu.
Na ujumbe gani unaambia watoto wa Kibembe na Wakongomani wote?
Ujumbe mimi naambia watoto wa Kibembe Kongomani, antuka kwetu tusilali kwenye Baraka ya 2030 2040, sio ile Baraka tena. Kama ulikuwa yakuwa na parcelle Baraka, fanya nguvu ununue parcelle pour que batoto waende kujua hapa ndio kwetu, wala na wewe hautakuwa.
Na
Unaona ndugu yangu James, utaweza kwenda kwenu wala utaweza kwenda si tu kwenu, sio tuende kuikala kwa hoteli siku 10, ifo kuwe na kwako. Unaona? Na ifo kuwe na nyumba kule ndio kwenu. Kama kweli wewe unasema wewe ni mzalendo, haiko watu wote watachukua mabunduki kwa kupiganisha kwetu.
Mzarau kwao ni mtumwa.
Kwanza kuwe na nyumba kwetu. Unaona, hicho ni kupiganisha, kuwe hata na terrain kwetu. Nyingine sous sorte ya protection ya kuprotéger nchi yetu.
Na kwa gisi umekuja, umejisikia umeridhika na maendeleo ya nyumbani.
Nimeridhika kabisa.
Tunasema asante ambao watu watatufuata. Huyu ni Didier Watema Mbala, alitoka kwetu Afrika, Congo precisement, na kwetu Baraka. Leo alifika ku Bethsaida, alipenda kwa kutusalimia na kutuambia habari kwa ufupi juu ya maendeleo ya kwetu. Kama hujauza parcel, kama unahitajia parcel, muone Didier Watema Mbala, iko mieux place, atakupatia ujumbe wa mzuri wa kwetu Baraka. Mungu awabariki. Neno ya mwisho.
Asante. Neno ya mwisho, na sasa hivi tuko naenda ku create platform, tuko nataka tununue terrain moya ku niveau ya Baraka yenye tutauzisha diaspora tu juu ya kuavantager diaspora surtout ba jeune. Ba jeune tutakuwa ya kuuzisha ya ba jeune tu ile terrain kwa quartier ya batoto ya Bulaya.
Bakitaka kununua,
Bakitaka kununua, donc ni projet kingali en cours, mais bientôt dans 3 ou bien un mois, dans 2 3 semaines, un mois itakuwa en vigueur, mais bataweza kutafuta ku information Salon Bethsaida, numéro yako ya telefoni wala numéro yangu ya telefoni kama vile kawaida, bataiona mu comment ziko hemo.
banaweza kuya kutafuta information hapa ku Salon Bethsaida. Karibuni.
Asante.
Baraka.